Na sisi bado hatuzifahamu, hatuna ustahimilivu. Kuna msemo mmoja wa Kimakonde wanasema, when someone is so sweet to you, remember even sweetest chocolate nayo huwa ina expire. Kwa msemo huo ni wazi kwamba kwa nyakati hii mama yetu Samia Suluhu Hassan tunaweza kusema ni mtamu. Sasa natakiwa tutumie wakati huu vizuri, tusipoteze huu wakati. Hii ni fursa, na kama alivyosema mwenyekiti wa baraza, fursa hii ni adhimu sana kutokea. Tusije kufanya kama tuliyofanya kipindi kile katika bunge la katiba, wale waliokwenda kususia, mwisho wa siku leo tumerudi nyuma sana. Ile katiba ingekuwa imepita tungekuwa mbali kuliko tunavyojadili sasa hivi. Hivyo ni wasihi sana wenzangu wote, tujikite katika mada na tutumie utamu wa mama wa sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningependa kuchangia kidogo katika kifungu kile cha 12 cha mswada huu. Mswada huu umezungumzia majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na bahati nzuri Profesa Makame amesema kabisa wazi kwamba tume hii inaratibu masuala yote ya uchaguzi katika nchi yetu. Hivyo mimi mawazo yangu pamoja na chama changu tuliona ni vyema sana tume hii ya uchaguzi katika majukumu yake ikapewa pia ama ikaongezewa majukumu ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, ili iwe kama tume kweli ya kusimamia uchaguzi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani, kuna maombi ya wachangiaji hapa, alafu hii hapa message. Kwenye hii listi. Alafu kuna
Basi na haya majukumu ya kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa basi nayo yaongezwe katika majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende pia kuwapongeza sana wadau mbalimbali ambao wameona upo umuhimu na uhitaji mkubwa wa vyama vyote kuweza kupata ruzuku au kuweza kugawiwa keki hii ya walipa kodi wote wa Tanzania. Nashindwa kuelewa ni kwa nini kifungu hichi hakikuweza kuingizwa katika mswada ule wa jana, ilhali tukiuliza katika ukumbi wote huu hakuna hata mmoja ambaye analipinga swala hilo. Kwa hiyo, kwa sababu najua naweza nisipate muda wa kuchangia kuhusu mambo ya jana, naomba basi na hili nalo liweze kuchukuliwa kwa uzito wake. Lakini pia nipongeze serikali kwa kutokuingiza kile kifungu cha mgombea binafsi, kwa sababu ni hatari sana kuwa na mgombea binafsi hasa kwenye nafasi kama ya urais. Kwa usalama wa taifa yetu kwa kweli ni hatari kubwa. Wanaweza kujitokeza wafanyabiashara 10 wakamwezesha labda mheshimiwa mwenyekiti wa baraza akawa ni rais wetu, kwa sababu tunajua demokrasia ni gharama. Mheshimiwa mwenyekiti, namalizia, naona umewasha mic, namalizia.
Asante.
Mheshimiwa mwenyekiti, nigusie kidogo na swala la ajenda. Tunakwenda sana kuyapigania haya makundi, lakini tumeanza kusikia wazee wanalalamika tunarukwa, walemavu nao watalalamika na wengine nao watalalamika. Hili swala la ajenda hasa kwa wanawake kwa Tanzania tumekwenda mbali sana, tumefanikiwa, kiufupi tuseme tumefanikiwa sana. Na sasa tunakokwenda tunapaswa tuende kwa tahadhari, kwa sababu wimbi la vijana wa kiume wote tunaliona wako kwenye shida kubwa. Leo tutapambania wanawake, tuna siku chache ndani ya miaka 10 15 tutaanza kupambania wanaume. Ni wazi kwamba lazima tuseme sasa tuende kwa tahadhari. Hapo nyuma mimi nilikuwa mwanariadha. Kocha wangu alikuwa ananiambia ukienda kwa haraka nenda kwa tahadhari utaanguka, na ukienda polepole utachelewa, utashindwa. Kwa hiyo nenda kwa tahadhari. Hivyo naomba sana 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 wadau wote, swala hili la wanawake twende nalo kwa tahadhari. Wanaume ni wachache kuwapata kuzaliwa, lakini wakina mama nao ni wengi wanazaliwa. Wachache hawa kuna wenye visukari, kuna mashoga, kuna kila kitu. Kwa hiyo twende kwa tahadhari. Tunatakiwa sana wanaume wa Tanzania, hata kule majirani zetu Eritrea wanatuhitaji pia. Sasa lakini vijana hakuna.
Sasa hivi kusimama ukiangalia vijana wa chuo hapa,
Asante, asante sana, maoni yako yamepokelewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, basi nikushukuru kwa kumalizia kwa sekunde moja, kwa sababu hata zile dakika zangu tatu hazijaisha.
Asante sana.
Wimbo wetu wa taifa wa East Africa umezungumzia sana juu ya mila na desturi zetu tunavyokwenda. Hata vitabu vyetu vya dini, viongozi wetu wa dini wanajua mimi ni Mkristo, vinasema mwanamume ni kichwa. Sasa tuende kwa utaratibu, lakini mila na desturi zetu tuzienzi. Mwaka jana mwezi wa 3 nikiwa Ujerumani, Berlin pale, walikuwa wanapigania haki za wanawake kwenda kuogelea wakiwa vifua wazi. Sasa kama tunakwenda kupambania haya, je, na sisi tutakuja kufika mpaka huku? Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana.
Asante sana kwa mchango, tunashukuru sana, michango yako inazingatiwa. Tunamalizia, tunaendelea kwa Bwana Hassan Almasi.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Tutumie muda vizuri, dakika moja.
dakika moja, sijui kama nitaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kwanza nafarijika sana kwa mkusanyiko huu. Ni jambo adhimu sana kupata fursa za kujadili mambo ambayo tumekuwa tukilalamikia miaka yote. Mimi nilitaka ni wakumbushe wajumbe wa mkutano huu. Nitataja kwa tarehe, lakini ni kumbukumbu lazima tuwe nazo. Tarehe 19 mwezi wa 3 Mheshimiwa Rais aliapishwa. Tarehe 15 mpaka 17 Disemba 2021 aliunda kikosi kazi. Tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2023 aliwaita, na mimi nikiwemo wanasiasa, Ikulu Dar es Salaam, akaondoa zuio la mikutano ya siasa na akasema nitatumia R4 kwa ajili ya kuhakikisha nchi yetu inakwenda vizuri. Tarehe 11 na tarehe 13 mwezi wa 9 baraza lilifanya kikao maalum cha kufanya tathmini ya kikosi kazi, na mapendekezo ya kikosi kazi yalikuwa ni sehemu kubwa ambayo baada ya baraza kujadili ikaonekana kuna haja ya kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali. Tarehe 10 Novemba 2023 mwaka jana, bunge likasoma miswada hii tunayoijadili hapa kwa mara ya kwanza. Tarehe 3 na tarehe 4 inaisha leo, baraza limefanya kikao maalum kwa ajili ya kujadili miswada hiyo. This is a good faith for president. Na tunaomba tuyaseme haya kwa sababu tusiposema wakasema wengine watasema kwamba, maanake kuna maneno yanasemwa rais hayuko serious. Naomba niseme kwamba mwanafilosofia mmoja Albert Einstein anasema force always attracts the man of low morality. Watu wenye jazba huwa hawajengi. Tunaomba tujenge, na fursa hii ni adhimu, hatuwezi kuipata tena endapo labda muda wa rais utapokwisha kwa miaka hiyo. Lazima tuitumie nafasi hii. Mimi nakwenda kwenye mswada, na naenda kwenye mswada kwa kuwakumbusha wale ambao hawakusoma mswada, kwa sababu kuna watu wanachangia lakini hawakusoma mswada. Sehemu ya pili ya mswada imezungumzia muundo, kuanzishwa kwa sheria hii, kuanzishwa kwa tume. Tulikuwa hatuna sheria rasmi ya tume ya uchaguzi. Sasa tuna sheria ambayo tunatarajia itakuwa ndo tools ya tume ya uchaguzi. Jambo hili ni la kihistoria kwa sababu uchaguzi wa vyama vingi toka mwaka 95 mpaka leo ndio tunapata sheria. Ina maana Watu walipokuwa wanalalamika mambo mengi ya tume, labda walikuwa wanahisi tume ilikuwa inafanya kazi kwa utashi wake. Sasa kuna sheria ambayo ni muhimu sana, lazima tuipitishe sheria hii. Lakini tume imepewa mamlaka ya kumiliki mali, kifungu cha 9. No, kuna kamati ya usaili ya watu wanaoheshimika kabisa, tena independent, majaji wakuu ambao wamepewa nafasi watakuwa ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya usahili. Naomba niwakumbushe Watanzania na wanasiasa wenzangu, hatuwezi kutegemea mambo ya ndani ya nchi yetu yakawa lazima yaige mambo ya nje. Si lazima. Sisi ni Watanzania, tuna misimamo yetu, tamaduni zetu na mambo zetu, na ni lazima mambo ya Watanzania yafanyike kwa utaratibu wetu sisi Watanzania. Kwa hiyo ukiangalia kifungu cha 6 kinasema tume itakuwa huru. Sasa maneno haya, kama watu hawaamini maneno yaliyoandikwa kwenye sheria kwamba tume itakuwa huru, tuandike maneno gani ambayo yataifanya tume iwe huru? Kwa kumalizia nasema, kama unataka kujua sheria ya mchezo ni lazima usome vizuri ili uweze kuucheza huo mchezo vizuri. Baada ya kusema hayo, naomba kuwasilisha.